Na chombo cha habari cha Millard Ayo kikimwonyesha mtu mmoja anaitwa Zumaridi akiwaambia watoto wadogo kwamba yeye ndiye Mungu na ndiye mtawala wa dunia. Sidhani kama kuna mtu anayejichubua. Nimeona ile kilipu. Huyu mama nilimheshimu sana, nikamstahi sana, lakini heshima yangu nimeshaondoa kwake. Nimeona akijitangaza kwamba yeye ni Mungu mtawala. Huyu mtu anajiita Zumaridi au Mfalme Zumaridi. Ameenda kiwango kingine akijitangaza kwamba yeye ni Mungu wa dunia, tena ni mtawala wa mbinguni na wa duniani. Ndugu zangu, namba moja, hakuna mtu anayejua jinsia ya Mungu ilivyo. Hakuna mtu anayejua jinsia ya Mungu alivyo. Namba mbili, mtakatifu yeyote hajichubui. Zumaridi hajichubua. Zumaridi anajichubua. Alipokuwa jela silimuona, alikuwa mweusi kama kitambaa cha dadangu hapa. Amen. Alikuwa mweusi ti. Huyu dada ana helmet zote za kichawi, za kiganga, za kishirikina. Roho wa Bwana akasema pamoja nami, je, mambo haya yataendelea kuwa hivi mpaka lini? Na nimekaa kimya kwa muda mrefu, sikuwahi kuzungumza huduma ya mtu yeyote, na Mungu alinipa neema hiyo, akaniambia nimekuweka kuwa mnara juu ya watu wangu wanaojiita kwa jina langu. Ameniweka ili kuangusha na kuvunja madhabahu zao. Kwa hiyo leo rasmi ninafungua ukurasa wa kuvunja madhabahu ya Diana Bundala. Leo ninatangaza rasmi tarehe 6 ya mwezi wa 7 2023 nitaivunja madhabahu ya Bundala, Diana Bundala au Mfalme Zumaridi. Nitaivunja vipande vipande. Hiyo nguvu ninayo, Mungu amenipa na nitafanya hivyo, na anguko lake mtaliona kwa macho yenu. Narudia, ninaposimama kwa neno la Bwana kusema lolote lazima liwe. Yesu ni Mungu mtawala wa mbinguni na duniani. Sasa amesema hivyo, anawaambia watoto kwamba yeye ndio Mungu mtawala wa duniani na mbinguni. Sasa amesema hivyo. Sasa mimi nataka niwaonyeshe nguvu ya Mungu asiyefananishwa na chochote inavyofanya kazi. Leo nimetangaza hilo na leo nimelimaanisha hilo, na ndivyo itavyokuwa. Bwana ameweka nguvu, hiyo nguvu ninayo. Yesu ni Mungu mtawala wa dunia yote na mbinguni, si ndio maana yake? Sasa nataka niwaonyeshe nguvu ya Mungu halisi, namna ambavyo inavyokwenda kuvunja, kuharibu ile madhabahu ya mwanamke huyu Ashera. Huyu ni Ashera. Ashera ni miungu ya Kirumi. Ashera, Zumaridi ni Ashera, ni mchawi kama wachawi wengine. Hata uchawi wake, uganga wake hauna nguvu kwenye madhabahu ambayo inayonisimamisha mimi kumtangaza Kristo. Nasema mbele ya watu wote hawa, Ili mjue mimi ni mchungaji wa taifa na ni nabii Mikaya. Nyinyi wote mashahidi. Amen. Unabii sitoleagi nyumbani kwangu. Unabii sitoleagi chumbani kwangu. Nasema mbele yenu ili mjue. Mimi ndo nabii ninaotabiri jambo mbele za watu na linatokea kwa wakati na kwa majira yake. Singoji tukio litokee ndo nisome niseme nitabiri. Mimi si hivyo. Nasimama hapa, natangaza hapa aliyonipa Bwana, ambayo Mungu amenionyesha yanakwenda kutokea mbele ya macho yenu. Mwanamke aliyejichubua leo anajiita Mungu wa dunia na mbinguni, mara ajiite mfalme Zumaridi. Hakuna mwanamke aliyewahi kuwa mfalme duniani. Hata kule kuzimu kuna malkia wa kuzimu, sio mfalme. Maana yake ni mfalme, ni mtawala, wala hawezi kuwa na roho ya kifalme ndani yake. My brother, my sister, today nakwenda kuishangaza dunia. Mungu ninayemtumikia mimi ndio Mungu wa kweli. Yule ni mwanamke tu. Mungu alimwambia Musa, nimekuweka kuwa Mungu mbele ya Farao, si kwa ajili ya dunia. Mungu anamwambia Musa, leo Musa, ninakufanya ukawe mfano wa Mungu kwa Farao, maana Farao aliipiga kazi ya Mungu, maana Farao alimkataa Mungu. Hakumwambia kwamba Musa, leo ninakuweka kuwa Mungu juu ya dunia. Mungu hakusema hivyo. Alimwambia Musa, na ukabidhi zoni hii kwa habari ya Farao tu, wala si kwa ajili ya Wamisri, ni kwa ajili ya Farao tu. Ninakuweka kuwa mfano wa Mungu juu ya nani? Juu ya Farao, sio kwa ajili ya watu, si kwa Wamisri. Wamisri hawakuwa na shida na wana wa Israeli. Wamisri hawakuwa na shida, shida ilikuwemo ndani ya moyo wa Farao. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, nimekuweka leo ukawe Mungu juu ya nani? Juu ya Farao. Na Haruni mwana wa ndugu yako atakuwa nabii mahala pako. Na ndio maana baada ya kuvuka ile bahari ya Shamu, Musa akarudi kuwa nabii, alafu Haruni akabaki kuwa kuhani. Mungu ilimpasa ampe nguvu mpya Musa, nguvu ya kiungu yenye mamlaka ya kutikisa, ya kubomoa, nguvu ya ziada. Ilibidi Mungu afanyaje? Aiweke kwa Musa na kumwambia Musa, nimeuona moyo wa Farao ni mgumu, lakini leo nguvu zangu ninaziweka ndani yako, ukawe Mungu wewe, ukawe Mungu juu ya Farao. Hakumwambia Musa awe Mungu kwa Misri, awe Mungu wapi? Awe Mungu kwa Farao na familia yake, sababu ni mtu mmoja tu aliyekuwa anawatabisha Israeli. Musa hakuambiwa atakuwa Mungu kwa Misri yote, kwa zoni kwa mtu huyu. Walipovuka, ndio maana Musa alipokuwa Misri alikuwa ananena, akizungumza, Haruni anasimama kama nabii, anawaambia wazee wa Israeli, anawaambia. Haruni hakuwahi kusimama mbele ya Farao na akazungumza, hakuwahi. Haruni hakuwahi kumjibu Farao neno lolote. Kwa nini? Hakupewa ile nguvu ya kuwa juu ya nani? Juu ya Farao. Yeye alipewa nguvu ya kuwa nabii mara pa Musa kwa ajili ya wana wa Israeli na wazee wake. Alipewa nguvu ya kusimama juu ya Farao Kama Mungu juu yake alikuwa ni huyu Diana Bundala, mwanamke mchawi, mwanamke mshirikina, kama roho ya Bwana ilivyonifunulia, kama roho ya Bwana inavyosema, amejikinai. Anasema yeye ni Mungu wa dunia na mbinguni. Mungu gani kwa jela? Umekaa jela, umetumikia kifungo cha mwaka mzima, umekimaliza jela. Hatuangalie mitume. Petro alikuwa gerezani, hakumaliza miaka. Petro kama mtumishi wa Mungu alifungwa minyororo, kwa kuwa alikuwa ni mtumishi wa Mungu, hakumaliza muda akachomoka.
Hata siku haijaisha.
Yale majira hayakuweza. Paulo na Sila alikuwa gerezani, alikaa gerezani, hukumu ile haikuisha, wakatoka. Ile nguvu ya Mungu hapo ikatoka. Wewe umekaa mwaka mzima jela, ndio umepauka, umekuwa mweusi ti kama oil chafu ya gearbox. Alafu leo sasa kwamba ni mtumishi wa Mungu, wewe ni Mungu wa dunia, pumbavu, mjinga sana huyu. Halafu vijana wake anaishambulia, wewe humwezi. Sikiliza, mimi naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Cheni mambo ya kijinga kama hii. Na wote ambao wanaoabudu Mungu chini ya Zumaridi wanakwenda motoni wote. Hawana mbingu ya kwenda kwa sababu wanafanya ibada ya sanamu. Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Usiwe na Mungu mwingine ila mimi, wala usijifanyie sanamu ya kuchoma, wala mfano wa kitu chochote kilichopo mbinguni, duniani, majini ya dunia. Usivitumikie wala kuvisujudia, kwa kuwa mimi ni Mungu mwenye wivu, nami nawasamehe watoto maovu ya baba zao na kuwarehemu maelfu elfu wanipendao. Na Mungu ni Mungu mwenye wivu. Anasimama mtu mmoja amejichubua sura, Zumaridi ajichubua, na ndio maana mikono yake ni kama ndizi za kuchoma. Unajiita Mungu wa dunia na mbinguni. Why? Wote wanaosali kwa Zumaridi, hata kama nchi yetu ina uhuru wa kuabudu, lakini sio uhuru wa kufanya kufuru, sio uhuru wa kufanya kufuru. Mfalme Zumaridi, huyu Zumaridi hana element yoyote ya kufanana na mtumishi wa Mungu, hana viashiria vyovyote vya yeye kuwa mtumishi wa Mungu wa kweli. Na wote wanaoabudu chini ya miguu yake hawatamwona Mungu, hawataenda mbinguni. Hawa watu ni misukule tu walio ndani ya nyumba, hawajielewi. Mwambieni Zumaridi, mchungaji wa taifa, Nabii Mikaya ameshawasha moto. Upanga wa Bwana uko mkononi mwangu, naenda kuivunja madhabahu anayoisimamia. Ndio maana nasema mbele za watu hivi ili mjue ninaye Mungu mwenye uweza, ninaye Mungu mwenye nguvu. Tuna uwezo wa kumsifu na kumpongeza kama mtumishi wa Mungu kama anayafanya ya Mungu. Kama kuna muumini hapa wa kwa Zumaridi, wewe mbinguni hauendi maisha yako yote. Utakula kwa shida, utaishi kwa laana na utateketea wewe na kizazi chako. Anasema yeye ni Mungu wa dunia na mbinguni. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo.
Kamwambieni Zumaridi na watu wake kwamba yule bwana amesema kwa neno la Bwana naenda kuivunja madhabahu alionayo. Na bahati